Vipi? Umfuata nini chumbani kwangu?
Sasa una ajabu mimi kuingia ndani kwako?
Wewe unaingiaje chumbani kwangu? Umfuata nini?
Sogea bwana tu.
Bwana shemeji, toka nje usinitafutie matatizo.
Ah, sitoki sana hapa.
Wewe una matatizo? Wewe usije kuniletea matatizo bwana, toka chumbani kwangu.
Kwani yale sio mtoto mdogo? Sogea hapa.
Bwana toka bwana, mimi sitaki bwana. Toka bwana chumbani kwangu bwana.
Nitakuwa stop ujue.
Ondoka bwana.
Siondoki.
Una shida gani?
Sogea hapa tuongee.
Una shida gani?
Wewe sogea hapa tuongee.
Una shida gani? Toka chumbani kwangu bwana, mimi usinitafutie shida shemeji, mbona uko hivyo? Sitaki ujue. Toka bwana chumbani kwangu.
Alice kidogo tu.
Nimekwambia sitaki. Ondoka bwana. Usiniletee shida mimi. Shemeji, ujue usije ukanitafutia matatizo, mimi sitaki.
Na siondoke na hapa.
Wewe una mapepo? Unataka kunitafutia shida, si ndio?
Kakako yuko njiani anakuja. Ngoja tukute humu humu ndani kwako. Nipe ninachokitaka. Kwani unajua nataka nini?
Toka bwana ndani kwangu. Nitakubadilikia sasa hivi hapa. Nitakubadilikia shemeji. Haya.
Alice, kwani una nini wewe? Hebu nisikilize basi.
Nimekwambia sitaki.
Leo tu, yani leo tu tafadhali.
Sitaki. Ondoka.
Basi mbona niangalia hivyo?
Hivi babe, nikuulize. Kwa nini hutaki tuliongelee hili swala?
Swala gani?
Kwa sababu kila ninapotaka tuzungumzie hili swala unaniambia subiri tutaongea. Bwana tujadiliane, tuangalie tunafikia mwafaka upi, tutaongea. Subiri tutaongea. Hiyo tutaongea mpaka lini?
Baby, kwani shida iko wapi jamani?
Shida ipo. Wewe huoni shida hapo? Janet, umri unaenda. Umri unakimbia.
Asa shida yako hapo nini? Kuna watu wamekaa kwenye ndoa miaka 10 na hata huo mpango wa kuzaa pia hawana. Shida iko wapi?
Shida ipo. Shida ipo. Unataka tuwalee watoto kwenye umri gani? Eh? Tuje tuanze kulea watoto, umri umeenda, nguvu zimeisha.
Lakini mume wangu, nilikwambia kwamba tutazaa tu. Baada ya kukaa tufurahie ndoa yetu, unataka tena tuanze habari za kuzaa tena, sijui ni mimi nishindwe kulala vizuri usiku, niamke nianze kufua nguo za watoto zenye mavi, sijui ndani nikifanya usafi kama kujafanyia usafi. Mi bado.
Sifikiri kama hiyo sababu yako ina uzito wowote bwana. Watoto nao wana raha yake. Alafu pia ukiangalia hakuna kikwazo chochote cha sisi kutokuwa na watoto. Kwa sababu uwezo wa kuwalea, wakala wanachotaka, wakavaa vizuri, wakaenda shule nzuri, upo. Tunashindwaje? Sababu nini?
Hebu naomba unisikilize kipenzi.
Zaa mtoto, ngoja Janet, nisikilize mke wangu. Zaa mtoto, mimi nakutafutia mfanyakazi wa kukusaidia kazi zote hizo, kufua, sijui kupika, sijui kufanya nini. Si uwezo upo, tutawalipa. Shida iko wapi?
Yaani kuzaa ni mimi afu niletee mfanyakazi. Kwa kazi gani ambayo unashindwa kuifanya hapa? Au unamtaka umlete wewe mwanamke kwa pili? Ushaanza kunitibua eh? Kuna kitu gani ambacho mnashindwa kufanya hapa?
Sasa unashtuka nini na wewe? Kwani mtoto mdogo?
Shemeji vipi, mbona tunapapasana inakuwaje?
Kwani kuna kipi hapo ambacho ukijui?
Mimi hayo mambo yako ambayo unaniletea siyapendi. Na kuheshimu ujue.
Hebu acha ujinga basi. Mimi nataka nikupe utamu.
Huu pumbavu pumbavu wako mimi siutaki hata kidogo. Alafu sifikiria mambo yako mimi napenda, sitaki. Wewe vipi?
Hebu acha mambo yako bwana. Twende basi mara moja.
Siendi. Niende wapi? Mbona unapenda kuniletea mambo yako ajabu ajabu bwana?
Njoo bwana.
Sitaki bwana, wewe vipi? Hivyo kwa akili zako zinavyokutuma bro katokea hapa inakuwaje?
Kwa hiyo hutaki?
Ndio sitaki.
Yaani kabisa?
Ndio sitaki, nimekwambia. Shemeji. Mimi mambo kijinga sitaki bwana, vaa nguo yako bwana.
Aya, kuna kipi hapo ambacho ukijui?
Sitaki. Vaa nguo yako. Mbona unapenda kujizalilisha wewe ujue mtu mzima afu unakuwa kama mtoto mdogo? Kwa nini unifanyia hivyo?
Nitakupata tu.
Ovyo.
Hello. Safi vipi? Poa. Yaani ni king'ang'anizi wewe, ni mbishi. Nimekwambia usinitafute mpaka nikutafute. Aya, nakusikiliza. Hapana, haiwezekani kwa muda huu. Namuogopa dada mimi, nikishatoka huo muda atajua tu naenda sehemu fulani. Labda tufanye muda kutoka shule, yaani nikiwa naenda shule. Nipitie huko afu nikirudi dada asijue chochote. Ah, sawa. Sawa, nitakutumia meseji au nitakupigia. Haya, poa.
Ah, shoga yangu. Niambie nani ulikuwa unaongea naye?
Hamna, kuna rafiki yangu ambaye alikuwa ananiambia kuna nini nikamsaidie, kuna homework nikamsaidie.
Rafiki yako gani?
Ni yule rafiki yangu ambaye tunaendaga wote shule, ni Juli, ameniambia kwamba niende nikamsaidie homework.
Unaona mimi nawe tunalingana?
Hapana.
Kwa nini unadanganya?
Kweli wewe sikudanganya.
Kwa hiyo huyo Juli ndo umwambie kwamba asubirie wewe umtafute ile asikupigie simu. Kwa nini? Hivyo unaona mimi mtoto mdogo eh? Nakuuliza tena, ulikuwa unaongea na nani?
Kuna rafiki yangu ananiambia kwamba nikamsaidie homework haelewi, nikamsaidie.
Latifa. Hivi unaona maisha yanayopitia humu ndani? Ni vitu vingi sana nakutana navyo, lakini yote navumilia kwa ajili yako. Na kitu kingine ambacho haukifahamu, wanaume ni waongo sana. Kwa sababu huyo uliyempata kama anakudanganya, anakuharibia maisha. Naomba hiyo simu kwanza. Nimekwambia nipe hiyo simu ujue.
Simu amenipa nani? Juli. Ameniambia kwamba ni nini, je nimchajie kule chaji kwao.
Nataka hiyo simu. We mtoto usinipande kichwani. Naomba hiyo simu nikwambie.
Sasa mimi simu sio yangu.
Latifa, ukibeba mimba unakaa humu ndani unaenda wapi? Shemeji yako akijua ujinga unaofanya. Nimekwambia nipe hiyo simu.
Sasa simu ya watu sio yangu.
Watu tunabishana, si ndio?
Sasa mimi mwenyewe akinidai nampa nini?
Nikurudisha kijijini?
Hapana dada, usinirudishe.
Unataka upate mimba? Yaani kama unataka kubeba mimba, hapa nyumbani kwangu unaondoka. Kaishi na huyo bwana wako huko ukabebe mimba huko, si ukafanyaje ukae kama chokola mtaani, si ndivyo unavyotaka? Tabia namba sirudie tena.
Sawa dada.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Habari ya asubuhi dada.
Salama kwema?
Wema. Haris nimemkuta.
Hapana, hayupo.
Mbona mimi kaniambia yupo nyumbani?
Nimekwambia hayupo, tunabishana. Hayupo.
Une bwana mambo yake.
Halo.
Halo.
Vipi?
Sasa wewe umeniambia upo nyumbani wewe?
Jamani, sasa mimi niko wapi?
Bali nimekuja hapa nimeambiwa haupo.
Sipo?
Ndio.
Wewe kukwambia nani mimi sipo?
Kuna mdada hivi kaniambia we haupo.
Hebu ngoja nipo. Hebu ngoja nije, mimi nipo ndani mbona?
Haya sawa, nipo hapa.
Ah, subiria, sipo getini hapo.
Ndio nipo getini.
Ah, nakuja.
Haya.
Lina. Karibu.
Asante.
Karibu pita.
Hebu subiri kwanza. Huyu nani?
Swali gani hilo ambalo unauliza shemeji?
Lazima niulize. Unataka kuletea wizi humu ndani au?
Ah, dada samani. Mimi sio mwizi.
Sawa, ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Wewe sasa hivi una shida gani? Nakupigia simu upokei, muda mwingine simu haipatikani. Sasa sawa upatikani, basi ukiwasha simu natuma hata message uzikute, unitafuti. Shida ni nini bwana?
Tena ishia hapo hapo. Ungejua jinsi unavyonikera nayo maneno ambayo unayatamka wewe, hata usingeongea.
Kwani mimi nimefanya nini tena jamani?
Alokutuma upige simu nani? Dada amenifuma mimi naongea na simu. Yeye angenipokonya. Na angejua kwamba mimi naongea na wewe. Uone kama balaa hilo. Unajua kabisa mimi nasoma. Nipo nakaa na dada na nina shemeji pale wanahangaika kwa ajili ya masomo yangu. Leo unapiga piga tu simu ovyo.
Lakini Zulfa, mimi sikupiga simu kwa ubaya. Mimi nilikuwa nimekumisi mpenzi wangu, nikasema nikutafute.
Kwa hiyo ungenivurugia mimi pale kwa dada. Uko kumisiana kungekwepo. Nataka mimi nirudishe kijijini. Niache masomo yangu, si ndio? Unajua kwamba mimi najipambania kwa ajili ya mamangu huko kijijini. Unajua kwamba mamangu anaishi maisha gani? Sasa unanitafuta. Unajua kabisa mimi mwanafunzi. Unajua kabisa mimi hapa dada ndo kila kitu, shemeji ndo kila kitu. Unataka kuniharibia masomo, unanipigiaje simu ovyo ovyo bila taarifa? Si nikwambia kwamba mpaka nikutafute mimi, kwa nini umenipigia? Sitaki. Hivyo.
Basi mpenzi wangu nimekosea, nisamehe.
Isijirudie tena hiyo tabia. Hiyo mwanzo na mwisho. Mpaka nikutafute.
Sasa kwa nini nafanyaje mpenzi wangu?
Kuhusu nini?
Sasa tu hivi mara moja basi.
Wapi? Wapi niende? Niende wapi?
Geto.
Nikafanye nini? Sitaki.
Tena mara moja kuna kitu nimekuandalia.
We! Hey, hiyo naijua babangu. Mimi sio mtoto mdogo.
Sasa unanifanyia kama hivyo unahisi mimi labda naishije sasa? Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda na jinsi gani nimekumisi. Tuna muda gani hatujakutana? Au unahisi labda mimi nitapata wapi?
Yaani umeniona mimi hapa mimi? Nione hivi hivi. Mimi nakupenda ndio maana najitunza. Lakini bila hivyo bwana ningekuwa nishakusaliti hivi wewe uone hata yeye niangalie mimi nani anaweza akanikataa mimi?
Siendi bwana, siku nyingine. Ah.
Kuona unakataa kwenda.
Siendi kokote.
Hivi Harris, unataka niongee nini mpaka unielewe?
Shemeji vipi?
Yaani hivi vyote ninavyofanya kwako na haujui nataka nini?
Niachie basi. Mbona hivyo?
Hem, tulia basi. Mbona unakuwa kama mtoto mdogo?
Ni shemeji, vitu vingine ambavyo unafanya fikiriaga basi. Hivi unadhani brother katokea huku chooni unamwambia nini?
Kakako hayupo.
Hata kama akirudi ghafla.
Nisikilize nikwambie. Utanipa ambacho nakihitaji au nipe?
Mimi siwezi kufanya ujinga. Niachie basi. Basi niachie.
Basi, yaani sasa kama utakataa hapa hautoki. Ngoja kakako tukutane humu ndani.
Sasa mimi unashika kwa nimeiba vipi? Mbona unakuwa king'ang'anizi?
Nataka jibu langu, umekubali umekataa?
Mimi simeshakwambia kwamba siwezi kufanya ujinga.
Nisikilize basi. Tumalizane huku huku kama vipi?
Nini?
Tumalizane huku huku.
Shemeji, hebu acha ujinga wako basi.
Maana kila nikikwambia nikikuta ndani kwangu hautaki, unataka nini sasa?
Hivi wewe una akili kweli wewe? Wewe mtoto una nini?
Sasa mimi nani ambaye hana akili?
Basi niachie leo.
Aya, nimekuachia.
Ah, pisha hapo mimi niingie chooni.
Mimi sio mtoto ujue. Acha mtulie basi.
Nini?
Wewe mbona unakuwa hivyo? Unakuwa kama mtoto wa kike bwana. Kwa nini unashindwa kujiamini?
Napiga kelele. Napiga kelele sasa hivi hapa.
Hey, hem, piga hizo kelele nione. Piga hizo kelele nione. Kwa nini mimi naogopa?
Niache basi.
Hem, niache bwana.
Una mapepo.
Alex, hem subiri basi.
Wewe nini?
Mbona unapenda kila kitu tunatumia nguvu? Mimi nakuhitaji.
Shemeji, nitakubadilikia ujue. Nitakubadilikia ujue. Sitaki bwana.
Mimi nataka tumalizane hapa hapa.
Umalizane nini?
Tufanye mapenzi hapa hapa. Si ndio unavyotaka?
Mungu wangu.
Maana kwenda kufanya ndani kitandani hautaki. Unataka nini sasa?
Mbona hivi una mapepo au?
Tumalizane hapa hapa.
Una mapepo? Wewe kwa nini umechechamalia kitu ambacho mimi nakwambia sitaki?
Hem, basi nielewe basi. Kama hutaki mimi nitumie, kwani unashindwa kunielewa lakini?
Nini? Shemeji namwambia bro ujue.
Hiyo una wazimu. Ukimwambia ndo itakuwa vizuri kwa sababu utakuwa umejipalia makao mwenyewe.
Makaki vipi?
Toa simu sasa hivi mpigie.
Wewe unatafuta makubwa. Hapo mimi sitaki matatizo na ndugu yangu.
Hivi unakumbuka ile siku ambayo niliingia chumbani kwako? Nikapiga picha kitandani kwako?
Hivi shemeji wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili timamu kweli wewe?
Sasa nisikilize. Mwambie kaka yako kama unaweza. Kwa sababu mimi nawataka kabisa ukimwambia nitaondoka nitaenda kijijini kwetu nitaolewa. Lakini wewe mwenzangu, wewe kila kitu unamtegemea kaka yako.
Kwa hiyo umepiga picha ili iweje? Ili iweje umepiga picha ili iweje? Hizo picha ziko wapi?
Uweza nini?
Shemeji, naomba ufute hizo picha. Futa hizo video na picha.
Nipe penzi nifute video. Kama hautaki kunipa anachokitaka, basi kila kitu kitawekwa wazi.
Mimi siwezi kufanya hivyo vitu.
Basi sawa, kama huwezi acha niende.
Hivi mwanamke ana akili kweli timamu huyu? Au kachanganyikiwa? Hadi chooni, tunafuatana hadi chooni.
Kwani nikapo huwezi kuongea?
Lakini mke wangu, tukaa karibu kama hivi sio kwa vizuri bwana. Sogea ngoja basi kwanza.
Subiri basi. Alan, jamani, Alan, subiri basi. Una nini wewe? Yaani tumekaa tu hapa tayari tunaongea vizuri tayari ushaanza siku kufanyaje? Ushaniuzi bwana.
Hivi mke wangu, haya masuala mimi na wewe yataenda mpaka lini? Hivi kitu mimi nikapate kwa nani? Nikapate kwa nani nakuuliza?
Tumbo linaniuma.
Unamtunzia nani? Yaani niambie unamtunzia nani?
Nisikilize basi nikwambie sawa. Mimi siko sawa. Tumbo linaniuma kweli.
Hivi kumbukumbu yako hivi iko sawa kweli? Kwamba ni muda gani mimi na wewe sasa hivi hatujafanya hicho kitu? Eh?
Baby, sio basi nakwambia sasa hivi sawa. Kuna vitu kwangu haviko sawa.
Vitu gani? Hebu niambie vitu gani ambavyo viko sawa? Utakufa. Hebu mimi nataka ufe leo. Hapa hapa.
Baby, jamani. Hebu niache bwana. Wewe vipi wewe? Ah.
Sasa hebu njoo. Janet njoo. Janet njoo basi. Mimi sinakuita mume wako, njoo. Njoo, mimi nakuita njoo. Nisamehe mimi. Inaonekana mimi nawashwa sana. Na wewe hauna shida na hicho kitu. Sawa? Sasa kwanza leo na kuendelea kwenye maisha tutakayoishi humu ndani, hutakaa unisikie nazungumzia swala hilo. Hautakaa unisikie. Sawa? Hutakaa unisikie, naomba haki yangu ya ndoa.
Alan. Alan.
Habari saizi.
Poa tu.
Mbona bro ametoka amekasirika sana? Kuna shida gani? Sijakwambia unishike, nimekuuliza. Kuna tatizo gani?
Hivi unajua nani una mambo ya ajabu sana.
Afu shemeji, sikia nikwambie. Mimi sipendi matatizo ujue. Hivi vitu ambavyo unavifanya humu ndani, mwisho wa siku bro atakaja kujua mimi utanitafutia shida, sitaki.
Yaani kitu ambacho kifahamu. Yaani toka mimi nimeanza mahusiano na wewe, sifanyi mapenzi na kakako tena.
Hata kama nafanya kitu na unalazimisha, mimi sitaki, nimekwambia sitaki unitafutie shida.
Alice, mimi nina hisia na wewe. Hebu nielewe basi.
Wewe unaona unaongea ujinga.
Sasa unaenda wapi? Alice, nikwambie kitu. Kakako ametoka amekasirika kwa sababu yaani hizi siku zote toka nimeanza mahusiano na wewe, simpi penzi tena mume wangu. Simpi haki yake ya ndoa, yote ni kwa sababu yako. Sina hisia naye. Sio, unanielewa?
Hivyo umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa? Kwa hiyo maisha mtaishi mpaka lini? Yaani unamfanyia vitimbwi bro kwa ajili yangu mimi. Sitaki mtafutie shida. Umenielewa vizuri?
Acha mambo ya kijinga.
Usinishike. Tunaongea, usinishike.
Sasa nisikilize. Kakako si ametoka? Naomba ukajiandae. Sasa hivi nakuja geto kwako.
Unakuja kufanya nini?
Ha? Nataka unipe utamu.
Sitaki.
Chumbani kwako nakuja na utamu utanipa. Upo?
Shemeji, mimi vifaa vangu vimepungua vya shule.
Ah. Sawa. Kwa hiyo umepiga hesabu kama shilingi ngapi?
Hesabu ninayopiga kama 14,000 hivi.
14,000. Sawa. Sasa hiyo hapo nikupatie asubuhi basi.
Asubuhi ya kesho na
Kesho. Sawa.
Sawa.
Nitakupatia hiyo, utaenda kupata hivyo vifaa basi mambo mengine yaendelee.
Sawa. Ila shemeji, vipi ndoa yenu nyinyi ina amani kweli?
Kwani kuna tatizo? Wewe mwenyewe sio po humu ndani unaona jamani. Au kuna tatizo lote umeona?
Hamna. Hamna, nimeuliza tu maana mama alinipigia simu akasema dada hapatikani.
Ama nipo bwana, wewe mwenyewe kama unavyoona tunaishi vizuri hapa, tuna shida yoyote, mambo yanakwenda vizuri, kila kitu kiko sawa.
Sawa, hamna shida kama una amani.
Wewe kuwa na amani, hamna shida. Kila kitu kiko vizuri. Hata mama akikupigia simu mwambie bwana tuko vizuri, mambo yote yanaenda vizuri. Sawa sawa. Kuna shida nyingine?
Kwa ndo kama hivyo.
Sawa shemeji, naweza nikaenda.
Haya poa.
Vipi?
Niambie.
Poa tu.
Kwa ndo nataka utoke.
Nimekwambia naenda vikoba wewe, yaani nimekwambiaje?
Sasa lakini leo nimerudi mapema mwanangu. Tuwepo hapa nyumbani nini?
Ushaanza mambo yako wewe.
Sawa. Kwa ni nyamaze sasa. Umemwambia nini mtoto?
Oh, nani?
Latifa. Nani? Zulfa.
Sijamwambia kitu chochote.
Mara mwisho kuongea na mama lini?
Leo asubuhi.
Sasa kwa nini anakuja kuniuliza mimi kwamba oh, shemeji, ndoa yenu nyinyi na amani, na maana kuna kitu gani ambacho umezungumza na mtoto mpaka anakuja kuniuliza swala la mimi na wewe kuwa na amani ndani? Inaingilianaje?
Yaani mume wangu bwana, sasa unavyoona mimi naweza nikamwambia Zulfa matatizo yetu.
Na pia mimi hata sijajua kama kuna tatizo, kwa sababu yote tunazungumza mimi na wewe tunafikia mwafaka, si ndio?
Ni kweli.
Sasa nakuja kuniuliza oh, mnaishi kwa amani kweli? Kuna amani kweli ndani? Sijui vitu gani? Sasa hiyo hai make sense. Ina maana sisi tunaonekana kama hatujielewi, tunaishi hatujielewi.
Aka toto kama kana shida zake bwana. Ana mambo yake, mihemko yake tu ujana inamsumbua. Kwa hiyo achana naye, mimi sijamwambia chochote.
Na hakika hujazungumza chochote na wala mama hujamwambia chochote.
Kabisa, sijaongea.
Haya, sawa.
Basi naomba niende.
Hamna shida. Mimi tutatoka baadaye baadaye.
Wewe ndo unaniaga hivyo?
Sasa nakwambia kabisa kwamba kama utachelewa usiponikuta mimi nakuwa nimetoka. Shida iko wapi hapo?
Unatoka unaenda wapi?
Siendi mbali, naenda tukuonana na jamaa wangu hapo, kuna jambo nataka tukalizungumze. Alafu nitarudi.
Ah, basi naomba uniage. Usicheke baby, nataka niondoke. Kama hutaki na hiyo pia niambie.
Mimi sijakataa hilo. Mke wangu sijakataa. Na pia unajua jinsi gani ninavyokupenda mke wangu. Sasa nakataaje kwenye hilo? Swala dogo kama hilo. Umefurahi sasa?
Nimefurahi.
Kweli. Asa nenda, lakini usichelewe sana kurudi.
Nakupenda.
Penda pia mke wangu.
Haya. Shemeji yako umemwambia nini? Wewe mtoto mbona mbea sana wewe?
Kwani nimwambia nini shemeji?
Uliwashwa wapi mpaka utoe hizo fimbo zako utoke kule nje ukamuulize mamangu maneno ya ajabu?
Simwambia chochote. Kwani nimekwambia nini?
Wewe hujamuuliza shemeji yako kwamba ndoa yetu ina amani?
Kwani mimi nimemuuliza kwa ubaya jamani? Si nimemuuliza tu shemeji au?
Alafu kwanza amani ya ndoa yangu inakuhusu nini? Au kuna hata siku moja nishakaa chini nikakwambia kwamba ndoa yangu ina shida? Wewe umekuwa mshauri?
Kwani si nilimwambia kuhusu mama tu alivyonipigia simu.
Wewe yanakuhusu nini? Kwa hiyo mama alivyokupigia simu ndo alikutuma muulize mume wangu mimi kama ndoa yake ina amani, si ndio?
Hapana, mimi sikumuuliza hivyo shemeji.
Unaweza kunishauri mimi wewe?
Mimi sijamwambia kwa ubaya, lakini mama alinipigia simu akaniuliza kuhusu mimi ninavyoendelea. Ndio maana nikamwambia.
Mbona unakilanga sana wewe mtoto? Au unamtaka bwanangu?
Nimtake shemeji? Mbona umefikia parefu sana? Shida nini?
Nataka kujua kitu gani kilikutoa hapa uende ukamuulize swali kama lile. Wewe umekuwa mpatanishi wa ndoa za watu.
Nifikirie vibaya.
Tabia zako nilishakwambia, tabia za umbea sizitaki ndani kwangu. Yaani ukiendelea na tabia yako na kurudisha kijijini kwenu. Maisha ya ndoa yangu mimi na mume wangu najua mwenyewe. Hakuna hata mtu ambaye nishakwenda kumwambia kitu chochote kile. Sitaki, nimekwambia. Nipe simu yangu.
Hii dada, mimi sinaangalia mchezo.
Nipe simu yangu.
Kule kingamuzi kimeisha, mimi naangalia mchezo kwenye simu.
Alice. Alice.
Hey bro.
Hebu njoo. Shemeji yako yuko wapi?
Shemeji alikuwa ndani huko anapika.
Yuko wapi ndani? Hayupo humo. Ndani hayupo humo. Nimezunguka nyumba yote, vyumba vyote nimeangalia, hayupo. Kaenda wapi? Alikuwaga anatoka?
Labda atakuwa ameenda dukani huko.
Na uhakika. Niko hapo nilikuwa nakusikia unazungumza na mtu ndani. Ulikuwa unaongea na nani? Kuna nani ndani?
Nilikuwa naongea na simu.
Dada.
Sogea hapo nimekwambia. Hivi unajielewa wewe mtoto? Sasa hivi ni saa ngapi?
Ni saa 8.
Yaani unajibu tu kirahisi rahisi. Saa 8. Mimi mwenyewe tu mwenye nyumba sijawahi kutoka humu ndani nikarudi usiku wa manane kama ulivyorudi wewe. Shemeji yako tu mwenyewe amerudi muda yuko ndani na hata siku moja hajawahi kufanya ujinga uliofanya wewe. Fikiria sasa ndo ungetoka huko ulivyorudi sasa hivi hapo ungemkuta shemeji yako amekaa hapo kwenye sofa. Ungefanya nini?
Naomba unisamehe, siwezi kurudia tena. Sasa si unisamehe, nimekosa. Si nimetoka kuni kwenye party, kwani nimetoka wapi?
Kwa hiyo unaongea tu ni kirahisi, yani ulichokifanya kiko sawa. Hivi wewe mtoto, hizo tabia za malaya umeanza lini wewe?
Umalaya tena. Kwenye party kuna umalaya.
Na hicho kingo chako ulichovaa unaona kiko sawa? Hivi unajua maisha ni magumu. Shemeji yako akijua ujinga unaomfanyia, anatoa hela zake baba wa watu, anakulipia ada shuleni afu unafanya ujinga. Hebu muone hiyo nguo uliyovaa. Eh? Yaani umekuwa kama sui kahaba, si mtu wa design gani yani? Kila unachofanyiwa kwako kibaya, kila unachofanyiwa. Yaani ndio maana umekondeana kama unalia upawa uji. Yaani muda wote unanitia shaka, najua baba umepata shida, umepata tatizo, naingia chumbani kwako haupo, nakuja sebuleni pia haupo. Hivi una nini wewe?
Dada, mbona unanifokea sana hivi? Kwani shida nini?
Kwa mimi na wewe tunalingana.
Mbona mimi mambo yako nayajua mengi sana.
Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kubishana humu ndani. Ah, ya kwangu mimi yepi unayajua wewe?
Mbona siku na shemeji Alice mlikuwa chooni? Ndio tabia yake. Anatoka na shemeji Alice. Sasa subiri. Kila siku ananiambia, "Ni yeye mdogo wangu masomo." Masomo? Wewe mwenyewe unapenda wanaume wawili wawili wewe. Takumishanga kwambia.
Usinipande kichwani unajua. Alafu wewe unaongea shemeji yako unajua uko ndani.
Ukitaka nyamaze, Na mimi kwangu yanyamazie, tufanye siri.
Hebu ingia ndani huko.
Ah ah, sitaki.
Wewe malaya umefuata nini hapa?
Malaya?
Hautulii nyumbani kwenu kutwa kiguu na njia.
Nimepata hali.
Usipokuja humu ndani unajisikiaje? Au huyo Halisi unayemuulizia hapo ulishindwa kumsubiria huko mtaani mkakutana?
Nilikwambiaje siku ile? Unaniambia nini?
Binti, hapa ni kwangu. Si unaelewa? Hapa ni nyumbani kwangu, Halisi hapa sio kwake. Naomba unyanyue hizo ngwala zako na uondoke. Sasa hivi hapa.
Hivi unanisikia au unisikii?
Binti, Halisi hana nyumba hapa. Si unaelewa? Kama unataka kuishi na Halisi subiri ajenge huko kwake au la sivyo mfuate nyumbani kwako kwa babake na mamake, lakini sio hapa. Nyanyuka uondoke. Halisi, Halisi, yani kila siku Halisi, Halisi, Halisi nani? Halisi ya nyoko. We mpumbavu nini we? Mtoto mdogo mno soka ukatulia nyumbani kwenu, ukashindwa kumsaidia mamako kuosha vyombo.
Shemeji, kuna mgeni wangu nilimwacha hapo, yuko wapi?
Hivyo Alice, unanichukuliaje mimi?
Yaani mimi nakuuliza kitu kingine, mimi unanipachikia vitu vingine. Nimekuuliza hivi, kuna mgeni wangu alikuwa hapa, yuko wapi?
Au unadhani kwamba mimi sina wivu?
Wivu? Wivu wa nini?
Mimi nani yako?
Maswali gani hayo ambayo unaniuliza? Wewe si shemeji yangu au?
Mimi shemeji yako? Mimi ni mpenzi wako, mimi sio shemeji yako. Kama ningekuwa shemeji yako, sijui hata kama ungenipa hilo penzi lako.
Alafu nisikilize mwanamke. Usizani mimi nafurahishwa sana na hayo mambo yako. Mimi siwezi kukaa mbali na mpenzi wangu au nikaishi na mahusiano yangu ya wasiwasi kwa ajili yako wewe. Hivyo vitu unavyofanya kukulazimisha sitaki, na mwisho wake vimefika. Sitaki.
Yaani wewe ndio ukome. Tena ukome ukomae, si unanielewa? Yaani huwezi kuniletea ukaniletea vitoto vidogodogo namna hivi na kuja kunizalisha nyumbani kwangu.
Wewe unatakaje sasa?
Sitaki nikuone na mwanamke wote yule.
Hivi wewe umechanganyikiwa wewe mwanamke? Umechanganyikiwa wewe? Eh? Nishindwe kuwa huru, nishindwe kuwa free kwa sababu yako? Siwezi kufanya huo upumbavu hata mara moja. Siwezi kufanya huo ujinga.
Kwa hiyo unajifanya jeuri. Yaani wewe unataka kuvimba na mimi pia nivimbe, si ndio? Sasa basi, ukimwaga mboga, mimi namwaga ugali. Mimi ni mwanamke nitaolewa. Wewe mwanaume utaenda wapi? Na utaenda kuolewa? Nitakuonyesha.
Kwa leo tena umeamka na nini?
Nimeamka nayo eh?
Eh. Ishakuwa matatizo tena haya.
Sio matatizo. Yaani wewe ndio umenitafutia mimi matatizo.
Tena. Yaani kila siku ni matatizo.
Umenitafutia balaa, umenitafutia nyamaza, umenitafutia balaa kubwa kubwa kubwa. Yaani sijui hata pale nyumbani naishi vipi mimi. Sijui hata uso wangu pale ndakuweka vipi. Sijui dada nitamwambia nini. Sijui shemeji nitamwambia nini. Nafikiria masomo yangu. Yaani nawaza kila kitu.
Haya. Tena leo tena umekuja na jipya hapa sasa. Kila siku kesi, hata ya mapenzi yenyewe sasa si enjoy sasa.
Sio jipya. Nimekuja na mapya. Nilikwambia tutumie zana. Zana haina ladha. Nataka kavu kavu. Kavu kavu naijua madhara yake. Au naisikia tu kwenye bomba. Kavu kavu ndio ishapatikana.
Basi sikuelewi.
Utanielewa?
Kuna shida, yani kuna shida gani?
Na mimba.
Ushaanza kuchanganya madawa na wewe. Eti una mimba.
Madawa ya kulevya?
Jamani. Una mimba? Hebu niangalie kwanza usoni. Una mimba?
Na ujauzito.
Wana?
Kwa Mimi na mwanaume hapa mwingine zaidi ya kwako wewe?
Hey. Hivi unaongea hivyo unavyoongea unajisikia au unaongea tu yanakutoka?
Sijisikii.
Hey, hey. Una mimba. Konda kaniambia mimba ya kwangu mimi.
Ah ah. Ya yule ambaye kila siku narudi saa 8 za usiku nyumbani na dada na chambwa mimi shemeji anaanza kusikia taarifa zangu nafanya upumbavu, mwisho wa siku mpaka anaanza kutungwa majina ya Kimbenju Kimbenju Kimbenju. Imefikia wakati leo mpaka shemeji yangu mdogo ananiita mimi Kimbenju kwa sababu ya kurudi usiku. Sasa ujauzito nimepata kwa yule ambaye namrudia saa 8 za usiku nyumbani, ndio nimeupata ujauzito. Sasa kama kweli mimi ndo nakurudia saa 8 za usiku, basi ujauzito wa kwako. Lakini kama kwako sijawahi kurudi nyumbani saa 8 za usiku, ujauzito sio wa kwako.
Hebu kwanza subiri. Kwa hiyo umeona huko wanaume wako wote wamekukataa, unakuja kwangu. Mimi ndo mnyonge au sio?
Eti wamekukataa.
Kwa hiyo mimba ya kwangu mimi.
Hivi wewe, mimi ningekuwa na wanaume wengine tofauti na wewe, ningekuwa najisumbua kila siku kuja kwako. Narudi saa 8 za usiku, narudi saa 7, nachambwa na dada mimi, nasemwa mimi, mpaka nataka niachishwe shule kwa ajili ya kwako wewe. Ningeachana tu na wewe, ningeenda kwa watu wengine.
Hebu nisikilize kwanza. Sawa. Hilo swala lako la mimba kama umekuja nalo, ukae ukijua mimi mimba sio yangu. Afu mimi mimba sijui. Kamtafute babake.
Mimba huijui?
Hivyo tu yani. Kwa sababu nakuona unajizungurusha, unafanyaje? Ah, hiyo mimba mimi nikupa saa ngapi kwanza?
Ule ule muda ambao unaniambia ah, jamani Zuu, Zuu mtamu wewe, Zuu una raza wewe, Zuu unaniua mimi, ndio huo muda ambao nilopata ujauzito.
Muda nilopata ujauzito. Yaani wewe akili yako huko umezunguruka, umeona wewe sasa ndo nakuja kumpa kesi. Hivi hata aibu uone? Nisikize nikwambie. Usihangaike kupoteza muda. Tafuta baba wa hiyo mimba. Mapema tu kabisa. Mtafute baba.
Sasa sikia. Nikija kujifungua huyu mtoto nije kuona hiyo pua yako, nitakuchinja wewe mzima mzima ukiwa umesimama.
Nije kufanyaje sasa? Yaani mtoto mimi nakuja, yaani nakuja usiku kumuona mtoto mimi wangu sasa.
Yaani nijifungue mtoto atoke kama wewe, afu uje uniambie nataka mtoto wangu, ndugu yangu. Sio nachinjiaga hapa, mimi nitakuchinjia huko.
Hata ukinichinjia mguuni.
Sasa sikia nikwambie, mimi naondoka.
Sawa.
Umekataa ujauzito? Sio kwako.
Ndio.
Mimi naondoka. Tusitafutane.
Hiyo mbona sio shida kabisa.
Na kingine tutakwambia hapa, sina ujauzito.
Hapo ulikuwa unanitania.
Mimi nilikuwa nakutania, sina mimba, sina ujauzito, sina mjusi wowote katika hili tumbo. Ila nilikuwa nakuongopea, nikupime, nikuone mwanaume wa namna gani. Je, nikija kupata ujauzito utanijali? Kumbe unanipenda nikiwa mzima eh? Ila nikiwa mbovu mbaya. Tuachane na hapo babangu. Naondoka.
Sasa
Koma koma koma, simu yangu one kama kituo cha polisi kuna ile namba. Yaani namba one kama kituo cha polisi. Na kublock sasa hivi penda kublock nyumbani.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Sasa ndio utani gani unaoleta?
Utani?
Yaani umekosa utani wote mpaka ulete utani kama huo.
Hivyo tu. Wewe sio mwenzangu tena. Kumbe wewe ni mbaya. Leo hii sina matatizo na nikataa hivyo. Yaani nikipata matatizo, mimi naacha masomo yangu kwa ajili ya kwako wewe. Kuanzia leo, hiyo mwanzo na mwisho mimi ndo naondoka. Sikujui, unijui, hatujuani. Sijaondoka na chako, hujaondoka na changu.
Nipo mwanangu. Sina moyo mpenzi, niache.
Oya basi mke wangu, sikilize. Unasikia? Yaani hivi tu. Kidogo tu.
Babe, nimekwambia sijisikii jamani, una shida gani wewe?
Sasa kidogo tu. Ngoja nataka mbili. Na kwa dakika mbili sizidi mbili. Kama
Nisikilize babe.
Mm.
Siko poa.
Sasa mke wangu kila siku ya uko poa, mara unaumwa, mara nini. Unawaza kweli mimi naishije? Mwezi sasa. Mwezi mzima mke wangu kweli.
Alan, niache nilale.
Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo. Sikia, sikiza basi mke wangu. Sikia basi. Kidogo.
Baby, niache jamani, niache.
Kidogo, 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 kidogo. Sikiza, sikia.
Hebu sogea kwanza. Hivi unataka nini wewe? Unataka nini? Au unataka niondoke ndani kale kule sebuleni?
Usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo bwana. Yaani usifanye hivyo mke wangu.
Ala, jamani.
Usifanye hivyo basi. Mke wangu. Ngoja basi. Kidogo bwana. Usinifanyie hivyo kidogo tu. Umesikia?
Ala, niache bwana, vipi wewe? Ah. Mtaondoka humu ndani unajua. Kwa nini ndio kwambia kitu umechoka utaki kuelewa? Mbona muda mwingine unaambiaga umechoka? Huwa nakuforce. Niache nilale bwana.
Unajua kuna changamoto kubwa sana ambayo mimi nakabiliana nayo kwa sasa hivi.
Changamoto gani tena?
Shemeji yako ana matatizo makubwa sana. Yaani ana matatizo makubwa makubwa makubwa. Hivi unajua Harris, nikwambie kitu. Yule mwanamke hataki kabisa kuzaa.
Mmegombana?
Kugombana ni hali ya kawaida. Maana ni hali ya kawaida kwenye ndoa, lakini isiwe too much. Sawa? Shemeji yako hataki kuzaa. Ndio ugomvi mkubwa mimi na yeye. Hataki kabisa kuzaa. Yaani ukimwambia baada ya kushika mimba azae mtoto hataki kusikia. Mtagombana mpaka kuna kucha. Angalia ndoa ina miaka mingapi sasa hivi? Si mitatu.
Unajua kaka, mimi nitamani kuambia hilo jambo muda mrefu sana. Kwa sababu ukiangalia tangu mmeoana na shemeji huu ni mwaka wa 3. Sijaona mimba wala sioni dalili yoyote ile. Mimi nikajua labda pengine mwenyewe kichwani una mipango yako. Na ndio maana nikanyamaza kimya. Unajua kama unavyojua mambo ya ndoa haya bwana, kuingiliaga na kuaga changamoto kidogo. Changamoto ni nini mpaka hataki kuzaa?
Sijui. Sababu ya msingi ukimuuliza hana. Anakwambia oh, mume wangu ndoa bado changa. Ngoja kwanza tufurahie ndoa. Tu enjoy kwanza. Sijui unaelewa? Visingizio vyake havina nguvu, havina maana yoyote. Sasa mimi nitakuwa namsikiliza tu mtu kila siku analalamika yeye, asubiri kwanza, ngoja kwanza tule ndoa, tu enjoy, sijui ndoa bado changa, sijui watu wanakaa miaka 10, 15 ndo anazaa. Hilo ni jambo la kumsikiliza mtu kila siku. Anataka kufurahia ndoa. Anafurahia nini? Asa mara mia hata ungekuwa unafurahia ndoa yenyewe. Hiyo furaha kwenye ndoa inatoka wapi?
Hivi tuongee sasa kiume mimi na wewe, sawa eh? Mke wangu huu unaenda mwezi wa tatu. Mwezi wa
Watatu.
Hatujagusana.
Mwezi wa tatu.
Siku 90.
Sababu
Kachoka. Anaumwa. Hayuko poa. Ana tumbo la mwezi. Yaani ni vurugu. Vurugu kila siku, yeye ni visingizio havina kichwa wala miguu. Ni haki ya ndoa hamna, sipati.
Labda yeye atakuwa ana changamoto zake pengine ndio maana.
Changamoto zipi Haris? Changamoto zipi? Hivi unaweza kuniambia wewe shemeji yako anaweza kawa na stress za kitu gani hapa ndani? Analala pazuri, anakula anachokitaka. Kila kitu ndani kipo, friji imejaa, vyakula vyote vipo. Sawa sawa? Hela zake za vikoba mimi kila siku nampa. Akisema tu bwana vikoba sina hela nampa. Akivuna hela zake za vikoba nishawahi kumwomba hata shilingi 50,000. Mke wangu na shida na 50,000 laki naomba. Anapata huko hela kwenye vikoba milioni 3, milioni 4, anachofanyia mimi sijui. Mimi sielewi. Lakini matatizo ndo hayaishi. Mimi nyumba sipati. Haki yangu ya ndoa, haki ya msingi kabisa iliyosababisha mimi nikaoa, sipati. Sasa kuna maana gani ya kuwa na ndoa? Sasa mimi nafanya uchunguzi. Sawa eh? Nitafanya uchunguzi wangu, upelelezi wangu taratibu kabisa bila kumshirikisha mtu yoyote. Nikija kubaini kinachompa kiburi, Janet ndo atajua mimi upande wangu wa pili.
Unajua hawa watoto wa kike bwana, labda tu kuna vitu vyake vinamchanganya kwenye akili.
Vitu vyake gani bwana? Wewe unakaa na mtu unakaa na maiti ndani. Kama unalala na msukule unauangalia tu. Matatizo na matatizo matatizo, kama ana matatizo siafe sasa tujue moja mtu kafa tuzike.
Labda ukijua ndo unafanya nini?
Hapo sasa nikishajua kitu gani kinachompa kiburi au kinachompa nguvu ya kuwa na jeuri ya kunibishia mimi kwenye kila kitu na kuninyima haki yangu ya msingi ya ndoa. Achana na hizo story. Maji mlipandisha kwenye tenki jana?
Maji si nikwambia mita imekatika na nini ile Mota imeunguo.
Mota. Sasa ungemuita fundi aje ang'oe. Mota si ya kuagiza tu mara moja inakuja wanabadilisha mota.
Mimi siwezi kufanya maamuzi bila wewe.
Sasa hayo maji kwenye tenki yakiisha mnatumia kitu gani? Hebu mwambie shemeji yako akupe hela, mpigie yule fundi aje na mota akupe hela, alafu ibadilishwe hiyo mota, sawa? Alafu pia mkumbushe ampe Zulfa. Ampe Zulfa shilingi 40,000. Aliniomba jana.
Wewe Kimbenju. Njoo hapa.
Alafu jina lako mimi silipendi. Kimbenju Kimbenju, nimekumbenjulia nini wewe? Namwambia shemeji, sitaki. Iwe mwanzo na mwisho kuniita hilo jina. Utakuja kukasirika.
Wewe nini wewe, tulia. Sikia. Nimeambiwa na bro unapewa shilingi 40,000. Ukipewa shilingi 40,000, shilingi 10,000 ya kwangu.
Hi? Huyu vipi huyu? Wewe 10,000 na kuhusu nini? Mimi nimepewa ile hela ya shule. Wewe 10,000 ya nini?
Wewe unatoa shilingi 10,000 utoi? Ah, waifahamu janja eh? Unajua mimi ndo msiri wako. Mimi nina siri zako zote. Angalia dirisha lile. Unaliona lile dirisha lile? Lile dirisha darubini ile. Movement zako zote unazofanya usiku, umetoka, umeingia, umetoka, umeingia na kuonaga na kinguo chako kifupi kile. Alafu habari yako hiyo unatoka unawapelekea wengine huku, mimi mwenyewe na mahindi vile vile.
Kwa una tamaa sio? Mimi si shemeji yako wewe.
Shemeji yako nani? Shemeji yako si bro madevu ndani kule. Ni mwenyewe na mahindi vile vile, fanya mpango usiku njoo hapo mani magetoni. Alafu habari yako kuniamkiaga siipendi. Mimi sio kaka yako au baba yako.
Sasa kwa taarifa yako. Sikupi sijui kinini. Sikupi pesa. Sikupi unachokihitaji mwilini mwangu na sikupi chochote, namwambia shemeji. Sasa mimi unataka nini labda nikuulize?
Wewe utajua mwenyewe, fanya hivyo nijue shilingi 10,000.
Sikupi. Kujua siri zangu sio sababu. Mimi mwenyewe pia za kwako nazijua.
Wewe siri gani unaijua?
Wewe na dada chooni mlikuwa mnafanya
Nini?
Mlikuwa mnafanya
Kelele wewe. Kwa chizi nini wewe?
Sasa uongo, hamjafanya.
Na kumwagia maji sasa hivi.
Hamjafanya. Unamwagia maji vipi?
Pita zako uende.
Oh, vipi ovyo.
Kiangalie. Kimekauka. Chikombe kimetuona siku ile. Hichi kimbenju kimbea.
Awe safari yako.
Mama, nenda kwa rafiki yangu.
Hebu rudi kaa. Unaenda kutembea ukiwa umevaa hivi.
Sasa kwani hapa mama nimevaaje jamani?
Hivi jamani, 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 jamani nyie.
Sasa mama, nataka mimi nivae kama mzee jamani, nivae na madera juu tena.
Mungu wangu. Maisha gani lakini tunaishi? Wewe unaenda kwa rafiki yako saa hizi umetoka zako umevaa hivi. Mamangu, kwanza kabla hujaondoka nilikuwa nataka nikwambie kitu. Mwanangu, unafikiria nini kwanza maisha ya sasa hivi?
Mama, kwani umesema hivyo kwanza?
Nakuuliza kwa sababu nakuona tu mwenzangu unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Sijui mwelekeo wako wa maisha nini na unafikiria nini kwenye maisha yako.
Kwani mama umeniuliza hivyo?
Nakuuliza tu tena nikiwa kwa nia njema mwanangu.
Jamani, sikukaa na wewe hapa na kupikia na kuoshea vyombo na kufanyaje na kufulia.
Ndio maisha unayoyataka eh? Umeenda shule mama, umeshindwa. Kwenye ufundi cherehani nimekupeleka, umeshindwa. Umerudi hapa nyumbani, kazi yako ndio hivyo, kuvaa vipedo vyako kwa mashoga zako na kurudi zako nyumbani, nakula zako ugali, unaingia ndani unalala, maisha yanaendelea eh?
Wewe mama unanisema au unanifukuza?
Sikufukuze mamangu, ila nina lengo zuri tu kwako wewe. Jana ulipotoka hapa ukaenda zako hivyo kwenye safari zako, kuna mwanaume mmoja alikuja. Huyo mwanaume anasema anahitaji kukuoa. Amekuona huko, amekupenda. Mimi sijawahi kumuona na simfahamu.
Yukoje yukoje?
Baba mmoja hivi mrefu hivi, mweusi kidogo.
Kwa mama sasa hivi imefikia stage nachaguliana na wanaume, si ndio?
Wewe nafikiri mwanzoni sisi tulikuwaje kijana? Unakaa zako nyumbani unaletwa mwanaume ambaye humjui, humfahamu. Mwisho wa siku unaolewa, huna pingamizi, una chochote. Bora sasa hivi mnajichagulia wenyewe. Lakini baba watu uliyemuona alikuwa vizuri. Wewe fikiria tu jana tu yenyewe kaja akanipa 100,000 iko hapo ndani.
Mama ameshakujua tabia zako. Umeona umeachocha kibunda, nataka mimi nikaolewe, si ndio?
Umeniona mimi nilivyo? Na mimi nilikuwa kwa wazazi wangu hivyo hivyo. Kama wewe nikifikiria mimi utoto wangu wote ule mpaka nitakuwa mtu mzima nitazeekea pale pale nyumbani. Lakini nimefikia mahali nikasema hapana, natakiwa niwe na kwangu. Na mimi nikawa na kwangu. Na unataka ukazeke kama mimi? Utakaa hapa mpaka lini?
Mimi siolewi.
Utakuolewa eh. Ila maisha ya kudanki danki kangedele huko mtaani unaona sawa tu. Kutoka umevaa vipedo vyako mwenyewe, unaenda zako unarudi, maisha yameisha. Wewe una miaka mingapi? 20, si ndio? Kama 20 mwanangu, hii jua la saa 6 ndio kama liko hapa. Likisogea likafika pale tu saa 9, mwisho saa 12 jua limezama mzee. Mwisho wa siku unaishi hapa hapa nyumbani. Uolewe. Hiyo ni kwa faida yako wewe. Mimi mwenzio toka angalia nilivyoachana na babako mpaka leo na miaka 35 mpaka sasa hivi. Hiyo miaka 35 hakuna mtu ambaye ameshakuja kunichumbia mpaka sasa hivi na 40 na kitu. Na unataka uwe hivyo hivyo kama mimi? Kama unataka kukaa hapa kuzeekea dada ugali tu, sio shida, mimi nitapika.
Wewe utakuwa umenichoka ndio maana nasema.
Hata sija kuchoka.
Kwa hiyo ndio hicho tu.
Ndio hilo la kwangu, sina lingine la kuongea.
Mimi siolewi.
Akija nimwambieje?
Mwambie hataki. Tena mwambie akasema ukome kabisa huko huko.
Ah, wako kwa uliyemleta yuko wapi sasa unamtaka wewe?
Kwa yake anaweza kaja.
Wewe fanya unayoweza, nenda na shughuli zako, ila ugali wako utakuja utakula, rudi muda unaotaka wewe. Kwanza unarudi saa ngapi? Alafu hivyo unakotoka hivi ndio unatoka hivi hivi ulivyo. Unaenda zako hivi.
Sasa mama jamani, kavaa tena dera la nini jamani?
Hivi.
Kwenye picha zangu zote mimi kwenye simu, picha za kwenye simu, kwenye albamu, ulisha kuna nimevaa kipedo hata siku moja?
Mimi bwana siwezi kuvaa namna hiyo, manguo marefu marefu mimi siwezi.
Sawa dada.
Aka.
Lakini mwana kulifind mwana kuligeti. Nenda unakwenda. Unarudi saa ngapi?
Nitaangalia sana.
Utaangalia. Mwisho saa 12 nyumbani kwangu. Zaidi ya hapo tafuta pa kulala. Mnadanganya siku hizi kwa rafiki yangu, mnakutana kwenye mabaa madisco.
Nilikuwa na mama jamani anajielewi mimi bwana ndo shida hii bwana.
Ah, sijielewi lakini ndo nimekuzaa. Huyu asiyejielewa kakuzaa hivyo hivyo, kakupa huo mwili unabao unaringa nao mtaani. Naonekana wewe wa maana sana. Na nielewa sijui.
Acha nitie na kuondoka kwenye simu.
Haya upesi ukavae kanga umonda kama nikutoka.
Sivai.
Ala, mtoto gani huyu? Mwangalie kwanza. Mweusi kama babake. Na vitabia vyako vya kumala mala kama babako, pumbavu huyu.
Jane.
Hey.
Hebu njoo.
Abe.
Hiki nini?
Hiyo si nguo mume wangu.
Nguo ya nani?
Ah, mimi sijui.
Hujui, hujui hii nguo hujui ya nani? Hii, hujui ya nani? Hii.
Ah, nguo yangu hiyo. Sasa unatembea na nguo yangu ya nini wewe?
Nguo yako imefuata nini chumbani kwa Alice?
Sijui imefikaje kwa ndani. Yaani sijui hata kwani umeitoa humo?
Nakwambia nimekuta chumbani kwa Alice kitandani, imefuata nini nguo?
Sijui baby, labda alitoa
Alice! Alice!
Hey. Labda tu alikuwa ametoa hapo kwenye kamba akakusanya na nguo zake, bahati mbaya akaingiza ndani.
Vipi bro, kuna nini?
Hii nguo imefuata nini chumbani kwako? Imefuata nini kitandani kwako?
Umeikuta ndani kwangu?
Nakuuliza, chupi ya mke wangu imefuata nini kitandani kwako?
Wewe siku ile umetoa nguo zako, ulipotoa nguo zako kwenye kamba hujabeba na nguo yangu kapeleka ndani kwako wewe?
Ah. Bro, hiyo itakuwa siku ile mvua ilivyokuwa nataka kunyesha. Mimi nilitoa tu nguo zote, labda ilikuwa alianika chini ya shuka ndo nitakuwa nimepeleka ndani huko bila kujua.
Sikiliza nikwambie Alice. Masiala ya kipumbavu sitaki. Sawa? Masiala ya kijinga sitaki. Hii ni chupi ya mke wangu. Hii ni siri yake na siri yangu.
Lakini baby, sasa mbona kama unamfokea sana? Nimeshakwambia ni bahati mbaya, labda alitoa tu hapo. Sikakwambia mwenyewe ametoa kwenye kamba.
Wewe toka lini umeanza kuchanganya nguo zako za ndani na nguo za watu wengine? Unaonekana nguo hizi nje?
Hapana.
Sisi na kamba yake hizi.
Kamba yangu mimi iko kule nyuma, lakini hata sijui yani imekuwaje. Nilijisahau tu nilipitiwa.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani kumbe siku umeacha nguo yako ndani huko?
Sasa ukoona kama nimeacha nguo ndani na wewe?
Mimi sijaangalia, atakuwa kokota chini ya uvungu huko. Acha masiala bwana.
Wewe kwani usingekague na maana wewe toka jana kitanda hujatandika ndani humo? Hivi una shida gani msichana?
Una shida gani?
Hmm? Una mapungufu ya akili au? Nakuuliza wewe, mbona unanikodolea tu mimacho?
Hivyo dada, nimekukosea nini mimi haswa? Haswa ambacho nimekukosea mimi ni nini?
Wanaume wengine wote hujaona hadi umng'ang'anie shemeji yangu? Au ana kipi cha ajabu alichokupa mpaka unamng'ang'ania kiasi hicho?
Napenda kumng'ang'ania shemeji yako. Jamani, mimi mpenzi wangu yule. Leo najua dada unanichekesha sana. Yaani ni mtu mzima lakini hujitambui. Sikia nikwambie. Hali si hajaoa. Afu mimi ndo mpenzi wake. Unavyosema kwamba sijui hauendani na hali sijui sije tumependana. Uwezo ukajua kanipendea nini?
Kwa hiyo ushaanza kunitukana sio?
Wewe mwenyewe ndio hujiheshimu na maneno yako. Unaongea ongea tu ovyo mradi umeongea, si ndio?
Nisikilize nikwambie. Hali si sio type yako wewe. Tafuta mabwana ambao wanaendana na hadhi yako. Si unanielewa? Alafu kingine pia, yani kama ulikuwa hujui, ile nyumba ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo sasa sio unakuja tu muda unavyojisikia wewe. Pale ni kwangu. Yaani kuanzia sasa hivi ninavyoongea, sitaki kukuona unakanyaga pale. Na nataka uachane na shemeji yangu. Nadhani umenielewa.
Tulia hivyo hivyo. Yaani tulia hapo. Shenzi mmoja. Eh, halo. Eh, vipi? Mko wapi kwanza? Sasa kila siku mnalalamika humu ndani kuna mtu anaingia mara anakamata kuku, sijui anaanua nguo, sijui anafanya vitu gani vitu gani, mara masufuria yamepotea. Leo nimemkamata mwizi wenu. Ni naye hapa nimemkamata, nimemkuta achungulia chungulia huko kwenye fence, anataka kuruka ukuta aingie ndani. Nimemkamata, ni naye ndani ninavyokuambia. Mko wapi? Mmefika wapi sasa hizi? Hebu changamkeni. Changamkeni, yuko hapa. Mshenzi huyu. Unajiliza, unajiliza, unanililia. Mbavu wewe. Tulia hivyo hivyo. Changamkeni Janeti. Waini hapa nyumbani. Mje muone mjinga huyu. Mbavu mmoja wewe. Inapata hasara za kijinga kijinga kila siku hapa. Kumbe wewe mpuuzi mmoja una kazi ya kuruka ukuta. Una Aseni aje? Safi, habari sasa hivi. Uko wapi mheshimiwa? Nina kajizi kamoja nimekakuta ndani kwangu hapa kanataka kuruka fence kaingie ndani. Ehe, nimekakamata sasa haka. Hebu ungefika hapa ili tukapeleke kituoni kwanza. Haya, sawa. Sawa afande, hamna shida.
Baby, huyo mwizi mwenyewe yuko wapi kwanza?
Si yule pale mjinga mmoja yule pale, kila siku mimi nalalamika humu ndani kuku wangu anapotea, mara masufuria yanaibiwa, nguo zinaanuliwa kwenye kamba. Kumbe mjinga mmoja ndo anakuja kunitia hasara kila siku huyu.
Jamani, huyu si mtoto
Mwanangu mtetee.
Mimi namkuta anachungulia chungulia huko kwenye fence, anataka kuruka ukuta. Si anataka kuja kuiba nini humu ndani?
Mume wangu. Kumbe mwizi mwenyewe ndo huyo hapo.
Ako katoto. Nimekakuta hapo kanataka kuruka fence kaingie ndani.
Huyo hata sio mwizi baby.
Eh?
Huyo sio mwizi.
Bora mjua huyo?
Mm.
Nani?
Huyo kijana huwa analetea samaki kila siku. Yaani samaki wabichi ambao nawapikaga hapa kila siku yeye ndio huwa analetea. Na nahisi amekuja hapa kwa sababu tu anadai hela yake.
Sasa mbona hajasema kama yeye ni muuza samaki?
Hebu mfungulie basi aondoke jamani.
Akiamini ningemchinja huyo. La. Kumbe wewe muuza samaki na kusema useme. Umekaa kimya kama bubu. Utakuja kufa siku nyingine. Ukutana na watu wenye haraka zao wanakuua. Jinga haya. Ah, toka. Nenda.
Nenda basi.
Asante.
Alice, hivi unaishije na shemeji yako?
Una maana gani? Mbona bado sijakuelewa? Kuna mengine au yale yale ambayo mimi kila siku nakuelekeza?
Kuna mengine ndiyo.
Yepi tena?
Leo wakati nakuja huku, shemeji yako kopo sina mdogo wake yule, wamenisimamisha njiani, wamenichamba. Unajua maana kunichamba wewe? Wewe umeambia mimi sijui kuoga, sijui kuvaa, sina haja ya kuwa na wewe, mchafu, nanuka.
Yaani kitu ambacho ukijui Lina, yule shemeji yangu ana matatizo sana. Na sio mara moja, mimi mbona nimeshakuelewesha hicho kitu. Yule sio mtu kumfuatilia, ukimfuatilia atakuumiza akili. Hayo ambayo unayoona naye kwako ni machache. Mimi nyumbani ambaye naishi naye pale ndo napata tabu kwelikweli. Yaani ana shida na shida mpaka ana shida tena. Kwa hiyo kwa hicho naomba unisamee mimi hapa. Achana naye mpotezee. Wewe fanya kama hujui chochote ambacho kinaendelea. Kausha zako tu kimya. Yule yani yule ni mkorofi. Kwanza hata sielewi blaza ameoa kabila gani.
Nilikwambia panga chumba, yanaingilia huko anatokea huko. Sasa ona haya. Wewe mwenyewe ndio umeyataka bwana.
Sasa mbona kama unanisimanga?
Sio nakusemanga kila siku shemeji yako mimi ananisema, kumbe wewe unapenda, si ndio eh?
Lina, shida yako unashindwa tu kunielewa. Habari za chumba mimi nishakwambia nikishakuwa vizuri nitapanga. Sio zingakurupuka tu nikasema naenda kupanga chumba, tunaenda kukaaje? Chumba kinahitaji kitanda, kinahitaji godoro. Utaenda kulala chini? Kwani kila siku tuongee kitu kimoja?
Ni muda mrefu sana nimeongea ndio maana. Kila siku nakumbushia mada hiyo hiyo, kila siku nakumbushia mada hiyo hiyo, hutaki kunielewa.
Wewe makasiriko hayo kwa sababu ya shemeji alivyokuambia kwamba wewe sijui mimi sifanyaje. Hivi uko akili yako timamu? Mimi naweza nikamwambia sikutaki, sijui mara umesema kakwambiaje, hujui kufanyaje, kuoga sijui kufanyaje. Mimi naweza nikaongea maneno kama hayo?
Haya basi yaishe. Baby, nikwambia kitu. Unasikiliza? Pale nyumbani alikuja mchumba. Anataka kuja kunioa.
Kwa hiyo kumbe kujizungusha kote kule, oh, nimekutana sijui na shemeji yako, wamenichamba, sio umeniambia sijui kuoga hivi na hivi. Kumbe Lina ulikuwa unatafutia sababu ya kunifikishia ujumbe wako, si ndio? Kwa hiyo maana yako kubwa ulikuwa unatafuta njia gani ya kunitumia ya kufanyaje ya kunifikishia hiyo message yako kwamba unataka kuolewa. Kwa hizo ni sababu tu ndogo ndogo ambazo unazitafuta ili mwisho wa siku fanyaje uolewe. Sawa, olewa.
Hapana, sio hivyo. Ningekuwa sikupendi nisingekwambia. Mimi nakupenda ndio maana nimekwambia.
Wewe una malengo yako. Na umepata mchumba? Unataka kuolewa? Mimi nimekuelewa, wewe olewa tu. Olewa mama, hamna shida.
Alice, kwa umekasirika?
Ulikuwa na maana gani kunifikishia hiyo message yako? Ulitegemea mimi nijisikiaje? Eh? Mimi nijisikiaje unaniambia kwamba unataka kuolewa? Sio umeletewa barua.
Alice, basi nisamehe kipenzi, sirudi tena. Nisamehe, sitakwambia tena siku nyingine. Sawa. Nisamehe basi kipenzi. Sirudi tena.
Lakini Lina,
Nikwambia basi.
Mimi siku nyingine sipendi bwana uniambie vitu kama hivyo. Mimi naumia, unajua unaumiza sana moyo wangu.
Basi nisamehe, sirudi tena, sawa?
Janet. Umetoka chumbani kwa Alice kufanya nini?